Bana Babu Tale, leo tumeona tuko Morogoro kwa ajili ya Morogoro ya Kijani project ambayo imezinduliwa leo na naibu katibu mkuu Mpogoro. Lakini wewe tumeona leo mishemishe zilikuwa nyingi sana. Kunani mzee baba?
Mimi burudani kama sehemu kama hii inahitaji burudani, na burudani ni sehemu yangu ya sehemu kubwa ya maisha yangu, sio? Imehitajika burudani, ndio maana niko mshereheshaji, nimeleta wasanii kuja kufurahisha watu wa Morogoro, ndio hivyo.
Kwa nini sasa kwa miguu miwili tofauti na awali?
No, kwangu naona kule nyuma ule mlima ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo niko nyumbani. Kama unakumbuka last time nilisema kwa nini si support nyumbani. Ndio maana nimesema kila ninachofanya mjini lazima nikumbuke na nyumbani. Juzi mama yangu alinipigia simu akaniambia unanifariji sana ninavyokuona unakwenda Morogoro kusupport watu wa Morogoro, kwa sababu naanza kuona unakuwa, naanza kuona unajua ulipotoka. Sio kila siku tu nasikia tu uko Dar es Salaam, mara nakusikia uko Ulaya, uko wapi. Ile kitu imenisuuza. Leo wakati nipo Chalinze nikampigia mama, nenda tena Morogoro. Ah, hongera, nenda. Blessing. Hivyo.
Ukisikia umewahi kufikiria issue za kugombea ubunge au kukaa bungeni siku moja?
Kwa sasa bado sijafikiria, nisiwe mwongo. Kwa kipindi hiki bado sijafikiria, lakini kija inshallah. Lakini
Ukijipima unajionaje?
Bado kujipima haujipimi kwa sababu wewe umenisifia fulani kanisifia. Kwa kipindi hiki niseme kwa muda huu bado.
Lakini unaona nyadhifa hii miaka ikienda unaweza kuimudu?
Acha umri usogee, acha muda ufike. Muda ukifika tutaangalia.
Okay. Nilikuwa naongea na Afande Sele akaniambia Babu Tale kuja Morogoro ni hamasa mpya ndani ya Chama cha Mapinduzi, vijana sasa kukabidhiwa kijiti kwenda mbele zaidi. Unaizungumzaje kauli?
Hiyo bunge ya kauli, alafu ameongea mtu ambaye ni legend brother wa music Tanzania. Ukitoa tu legendary wake na ni blessing kwa mtu kama mimi ambaye wow, natakiwa nifungue huu mlango niingie, kama nilikuwa na pima kwa maji nizame. Kwa hiyo waniombee dua, waniombee dua watu wanaonitazama kwa jicho baya mpaka kwa jicho zuri, waniombee dua. Inna Allah masabilina, subira ndio itaweza kunifanya mimi nifike pale ninapopataka kwa nia nzuri, lakini si ndio? Lakini kwanza nia yangu nilionao sasa hivi ni kusaidia mtu mmoja mmoja wa maeneo ambayo najua huyu anatoka kwa mfano Mikumi, huyu anatoka sijui Bigwa, huyu anatoka sijui Morogoro mjini, wote ni Waruguru, wote ni wa Morogoro. Kwa hiyo nia ni kusupport Morogoro in general. Kwa hiyo labda nataka niwe mkuu wa mkoa wa Morogoro, unagombaniwa? Au gombaniwi? Mheshimiwa mwenyewe ataona. Labda ni sijui nataka niwe rais wa Morogoro, labda nataka tu ni haya ni mavazi ya chama. Asikufanye ukaona kwa kuwa nimevaa mavazi nataka madaraka sehemu fulani. No. Navaa mavazi nawakilisha chama changu cha Mapinduzi, lakini pia imani yangu ni kusupport yani kwa ujumla watu wanaotokea Morogoro na sehemu zingine kwa ujumla. Shafanya na kila watu. Memsupport Rayvanny anatokea wapi? Mbeya. Harmonize anatoka Mtwara, Mbosso Rufiji, Diamond Kigoma, Madee Tanga, Keisha ni nimemsupport. Keisha ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, anatokea Dodoma. Nani nimemsupport kutoka Morogoro? That's too bad. Kwa hiyo inani hint mwenyewe kwa moyo kwamba Tale hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Okay. Haitaingiliana na Wasafi by the way, tuokoe muda kwa
No, hii haitoingiliana na Wasafi by the way. Ila nitapata support kwenye kila angle ya Tip Top, Wasafi na everywhere. Haitoingiliana na Wasafi. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante kabisa.
Nyuma kamera tunaye Belege kutoka DZM Online, mtangazaji wako.